Halo, salamu alaikum mume wangu.
Waalaikum salam mke wangu. Vipi hali?
Vipi vipi hali kwanza? Mbona umenipigia simu leo mapema hii yote saa 4 hii kwema? Na najua mida hii siku zote uko kazini we.
Kwema. Kwema mke wangu, kwema.
Hana niambie kuna nini tena? Mbona umenitisha leo? Maana huja si kawaida yako kupiga simu sasa hivi mume wangu.
Kuna jambo nataka kukwambia.
Jambo gani tena zuri baya? Usinitishe saa hizi.
Ah, jambo liko sawa sawa.
Jambo simu wangu, hebu niambie vizuri. Jambo hilo lisije nikalipokea nikaripukwa na roho. Uko salama lakini?
Ah, salama abadan, hakuna tatizo lolote.
Hana mbie, hana mbie, hana mbie, niambie kuna nini? Kuna nini? Niambie, hana mbie.
Mimi nimeoa bwana, jana.
Ah, mume wangu naye. Sasa kama umeoa, kaoa mtume. Ngoja nikuulize kitu kwanza. Maana mimi umenishitua, nikajua labda umepata accident, Mungu akunusuru, sijui kuna jambo gani, sijui jirani kafa, ulikushanishtua. Eti mimi nimeoa mume wangu naye. Haya, huyo mwanamke umemwolea wapi? Umemwolea mbinguni, umemwolea duniani?
Nimemuolea hapa hapa duniani.
Kwa hiyo huyo mwanamke ana hema hahemi?
Ana hema, nimemuolea daraja bovu.
Umemwolea daraja bovu. Sasa kama daraja bovu, mume wangu tutaliziba wote, mimi na huyo mkeo.
Du,
Du, kitu gani sasa? Ulitaka nijitundike au ulitaka nitoke hapa nikampige machaparara?
hatari.
Hatari kitu gani? Usinishughulishe sasa, mimi nimeoa, nilijua hata angalau ushapewa utume. Hebu nisikilize kwanza. Ukitoka kazini mume wangu, hebu pita pale wapi Raha Leo, nichukulie tungule, nichukulie na bilingani, nataka nije niongee watoto mchuzi, maanake mtoto.